Matusi. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Hayo yakiarifiwa, naibu rais Rigathi Gachagua anataka mahakama kusitisha bunge la seneti kuendelea na mchakato wa kujadili hoja ya kumtimua mamlakani. Gachagua anataka hoja hiyo ya kumtimua kusitishwa hadi jopo la majaji kusikiliza na kuamua kesi zote tano zilizowasilishwa kupinga kutimuliwa kwake. Jaji Chacha Mwita anatarajiwa kutoa uamuzi wake kesho Jumanne saa 8:30 adhuhuri kuhusu ombi hili la Gachagua. Haya yanajiri huku Jaji Martha Koome akibuni jopo la majaji watatu Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kusikiza kesi tano zilizowasilishwa kotini kuhusu kubanduliwa kwa Gachagua. Grace Ng'ang'a na mingi zaidi.
Mahakama Kuu siku ya Jumanne itaamua iwapo bunge la Seneti litaendelea na mjadala wa hoja ya kumtimua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, hoja iliyotarajiwa kufanyika kwenye vikao vya Jumatano na Alhamisi. Hii ni baada ya Gachagua kuitaka mahakama kutoa amri ya kusitisha hoja hiyo, akitaka Seneti kusubiri hadi uamuzi wa jopo la majaji watatu walioteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome kusikiza na kutoa uamuzi wao kuhusiana na kesi tano zilizoko kotini dhidi ya kutimuliwa kwake.
We plead that you grant us a stay of that resolution, a stay of the impeachment in the Senate, to accord time to this court to hear these very weighty constitutional issues, preserve the substrata of the petitioner's case.
Tayari Koome ameteua jopo hilo la majaji watatu ambao ni Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi. Huku akipambana kuzuia kubanduliwa kwake, Gachagua amekosoa mchakato wa kukusanya maoni ya umma akisema haukuwa na uwazi.
Out of over 50 million Kenyans who have attained the age of 18, because of the shortness of the notice, only 224, 907 were able to participate. My Lord, we've seen some of your colleagues whose security have been withdrawn, some allowances of judges being taxed. My Lord, the budget of the judiciary being reduced. My Lord, stand up against this. Don't allow any of this to interfere with your functions.
Hata hivyo, upande wa washtakiwa kwenye kesi hiyo unamtaka jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kutokubaliana na ombi la Gachagua, kwani uamuzi huo utasababisha utata kwenye Seneti.
There is no corresponding duty in the Constitution that when public participation takes place, then all citizens or a certain category of citizens of Kenyans must participate.
Jaji Mwita Jumanne mwendo wa saa 8:30 atatarajiwa kutoa uamuzi wake iwapo hoja hiyo itaendelea au la. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.